Kunipa fursa ya kuchangia wizara hii, na mimi nitumie nafasi hii kwanza kusema mambo machache. Mwaka 2016 wakati tunachangia bajeti ya kwanza ya Wizara ya Viwanda na Biashara, nakumbuka nilimwambia kaka yangu Mwijage kwamba nasubiri nione muujiza, na nilitaja miujiza ambayo nilikuwa naisubiri na leo haijatokea. Muujiza wa kwanza nilokuwa nausubiri ni kuona namna gani Wizara ya Viwanda na Biashara inaweza kuunganisha mambo matatu ambayo waziri amekabidhiwa. Mheshimiwa Rais alivyokuja na vision ya kurevive industrialization, aliamua kwa makusudi kuunganisha biashara, kuunganisha uwekezaji ili na viwanda ili kuweza kufikia lengo la industrialization. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka leo bado tunazungumzia General Tyre, mpaka leo tunazungumzia Liganga na Mchuchuma, mpaka leo tunaongelea matatizo ya msingi ya biashara na huoni yakijadiliwa katika hotuba za waziri na hata kwenye mpango wetu wa mwaka mmoja, miwili na huu ni watatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tusome ukurasa wa 140, 138 wa hotuba ya waziri. Waziri ametaja vipaumbele na malengo ya mwaka 2018-19. Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri ametaja vipaumbele: kushirikiana na taasisi kutunisha mtaji wa NEDEP, kuendeleza miradi ya kielelezo za Mchuchuma na Liganga, Engaruka, kiwanda cha matairi, utekelezaji wa eneo la Tamko, mradi wa kuunganisha matrekta, uendelezaji wa maeneo ya viwanda ya SIDO. This is 100% kwa miaka mitatu tunajadili the hardware part of business. Hatujadili the software part of the business. Na ili tuweze kuona matatizo tulionayo kwenye software part of the business, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitaje haya mambo. The software part of business ni regulation na sheria na mfumo wetu wa kodi. Huu ndio utachochea haya mambo mengine yote kutokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania katika kufanya biashara, according to the World Bank report, ni ya 137 kati ya nchi 190 katika mazingira ya kufanyia biashara. Tanzania ni ya 162 ili uanzishe biashara ni nchi ya 162 kati ya nchi 190. Tanzania ni ya 150 kwa ajili ya kutoa vibali vya kufanyia biashara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama kweli tunataka ku break through, ni lazima Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Fedha wakae kwa pamoja kwa ajili ya kutengeneza the software part ya kufanya biashara katika nchi. Tusipofanya namna hii, tutakuja hapa tutaimba kila siku. Mwenyekiti, nataka nikupe mfano wa leather sector. Na ndugu yangu Mgumba ameongelea kiwanda cha ngozi cha Morogoro. Mwenyekiti, kwa takwimu, kwa mwaka sisi tunazalisha vipande milioni 3 vya ngozi katika nchi. Sasa ili kiwanda chetu cha ngozi kiweze kuzalisha, na nimeona kwenye mpango tunatenga 10 billion kwa ajili ya kuandaa eneo la viwanda vya ngozi. Tuna viwanda 7 ama 8 havifanyi kazi, alafu tunataka kutenga bilioni 10 nyingine kwa ajili ya kuandaa eneo la viwanda hapa nchini. This is wastage of resources. Mwenyekiti, naomba nikupe mfano. Katika uzalishaji wa leather sector, tuna process ngozi kutoka katika hatua ya raw material kwenda kwenye wet blue, kutoka wet blue kwenda kwenye crust, na kutoka kwenye crust kwenda kwenye finished. Hizi ni level tatu. Level ya kwanza, investment inayohitajika kwa kiwanda cha kati ni 15 million US dollar. Kutoa kwenye wet blue kwenda kwenye second level ambayo ni crust unahitaji $5 million. Kutoka kwenye crust kwenda kwenye level ya finished unahitaji another $5 million. This is $25 million. Lakini angalia kodi mzigo. Ukizalisha wet blue ili uiexport kwenda nje unalipa 10% export levy, unalipa Wafage dola 40, unalipa Mofed dola 100, halafu ukiimport chemicals unalipa dola 190 kwa ajili ya import duty, lakini bado utalipa 18% VAT. Huyu mtu atahitaji apate chemical permit alipe dola 667. Huyu mtu atalipa railway development levy ya 1.5. Huyu mtu atalipa wanaita corridor levy ya 4.9 dola, lakini bado ana government taxes. Huyu mtu atalipa, kuna workers compensation, kuna municipal levy, kuna tax, kuna government chemistry fee, kuna OSHA, kuna NEMC, kuna other crisis. Lakini hebu compare leather sector na nchi zilizotuzunguka. Hakuna import export duty ya 10% ya wet blue ukienda Kenya na Uganda. Halafu ngozi zetu zinazozalishwa ndani ya nchi, huyu mwenye kiwanda hawezi kuprocess kwa sababu atakapozalisha kwenda kuuza nje, the cost of processing wet blue square feet moja ni dola 30 na soko la dunia ni dola 30. Anauza wapi? Hata tujenge viwanda milioni, we cannot. Ni lazima serikali itambue kwamba number one principle ya biashara ni kutengeneza mazingira conducive ya watu wetu waweze kuzalisha at a competitive rate.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye bye bye. Bye. Tiri, zawadi. Tazama, kiona. Tazama, eh, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.